Mtazamaji wa ASAM Online TV, hili hapa ni eneo maalumu ambalo limetengwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili, ikiwa yanaenda kuzindua rasmi maonyesho ya Nane Nane ambayo ni maonyesho ya wakulima.
Kwa maana taasisi za serikali hadi sasa tumepokea taasisi 49, taasisi binafsi ziko 40 na wajasiriamali wetu wameshajitokeza 222. Maanake ni kwamba hii ukiangalia sasa katika washiriki wetu wote hao, maanake ni kwamba inaonyesha kwamba ni dhahiri kwamba mwitikio umeongezeka sana ukilinganisha na kipindi kilichopita.
Tunaambua siku zote maonyesho ya wakulima duniani. Lakini hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Ali bin Haj. Ila nikujuze tu amba usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.
Sasa moja kwa moja tuende kwenye taarifa ambao kama kwa kuanzia, ndugu wananchi pamoja na watendaji wanahabari, kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha katika maadhimisho ya 9 ya siku ya mkulima Nane Nane katika mwaka wa 2025 ambapo huadhimishwa hapa nchini kwetu Tanzania kitaifa kila ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8 ya kila mwaka, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra ya kusherekea siku ya wakulima hapa nchini. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, Wizara imeandaa maonyesho haya kwa dhamira ya kuimarisha kilimo kwa kutumia zana za kisasa pamoja na kuimarisha kilimo hai na kuongeza uelewa kuhusu manufaa ya bidhaa na kanuni za kilimo katika jamii na kutoa fursa na taasisi za serikali, binafsi, wajasiriamali, watoa huduma pamoja na wananchi wote kwa ujumla, ambapo maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya maonyesho hapa Kizimbani katika maeneo ya Dole katika wilaya ya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, kwa mwaka 2025 serikali itafungua rasmi maonyesho ya Nane Nane mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025 katika viwanja hivi vya maonyesho vya Kizimbani, na mgeni rasmi katika maonyesho hayo au katika ufunguzi wa maonyesho hayo tunatarajia atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Na kama inavyofahamika katika kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema, kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu. Ikiwa kilimo ni utajiri, na tutunze amani na tulime kibunifu. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, serikali yetu kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imekamilisha matayarisho ya maonyesho haya. Kupitia kauli mbiu hii ya mwaka huu, wizara inalenga kuhamasisha wakulima kulima kibunifu na kuongeza uzalishaji kwa kutumia mbinu bora na teknolojia za kisasa, na hatimaye kukuza pato la mkulima na taifa kwa ujumla, sambamba na kutunza amani ya nchi, kwani bila ya amani hakuna maendeleo yoyote yanaweza kupatikana. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inaendeleza mipango na mikakati iliyoanzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuendeleza sekta hii ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inapunguza utegemezi wa mahitaji ya chakula kwa kuendeleza kilimo cha kibiashara katika uzalishaji wa mazao ya chakula na kuwezesha vijana kuendeleza kilimo cha umwagiliaji, kuimarisha uzalishaji wa mazao ya viungo, mboga mboga, matunda, mazao ya mizizi na kuendeleza uzalishaji wa zao letu la nazi na karafuu hapa nchini na upatikanaji mzuri wa huduma za mifugo na usimamizi wa rasilimali za misitu ya hifadhi kwa lengo la kuhifadhi mazingira yetu. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, tunaamini ya kwamba kupitia maonyesho ya mwaka huu kutakuwa na ongezeko la washiriki na wananchi watakotembelea katika maonyesho haya, kwani hii ni fursa nyingine ya kipekee katika kutoa msukumo wa sekta ya kilimo kwa kupata taaluma, kuunganishwa na masoko na watoa huduma kwa maendeleo ya sekta ya kilimo hapa nchini. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, nipende kwa mara nyingine kuchukua fursa hii kuwaomba wananchi wote waweze kujitokeza kushiriki katika maonyesho haya ili kufikia azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuongeza kasi katika ukuaji wa sekta ya kilimo na kuongeza uzalishaji, usarifu wa mazao na kuelekea katika kilimo cha kibiashara ili kuongeza tija na kipato cha wananchi na uchumi wa nchi kwa ujumla. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, mwisho kabisa naomba nitumie fursa hii kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwangu, kwenu binafsi kwa kuja kushiriki nasi katika shughuli hii azimu na muhimu katika msingi wa uchumi wa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, naomba nitumie fursa hii pia kwa mara nyingine tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna ambavyo amekuwa akitoa msukumo mkubwa katika ukuaji wa maendeleo ya sekta yetu ya kilimo na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Pia tunaamini kwamba jitihada hizo zinalenga kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na miongozo aliyokuwa nayo yeye Mheshimiwa katika kuona kwamba Zanzibar inaendelea kupiga hatua katika uzalishaji wa sekta ya kilimo. Niombe ifahamike ya kwamba matayarisho haya na maandalizi ambayo tumeyasema hapa, tunaendelea kuwashukuru wajasiriamali wote au mashirika mbalimbali ambayo kwa njia moja ama nyingine wameendelea kutusapoti, ingawaje ifahamike ya kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikisukuma maonyesho haya na imekuwa ni sehemu kubwa katika kufanikisha jambo hili ambalo liweze kufanyika na kwa kuwasogezea fursa wakulima wa Zanzibar kuweza kuzitumia fursa zake vizuri, pamoja na jitihada nyingine za serikali ambazo tumekuwa tukishuhudia. Hivyo basi, kwa kuwa washirika wa maendeleo nao ni sehemu katika mpango huu, tunaendelea kuwashajisha kwamba waendelee kuungana nasi katika kujitokeza kwa hali na mali kufanikisha jambo hili ambalo mafanikio yake yanakwenda kusaidia katika fursa mbalimbali na katika kuongeza ufanisi katika sekta tofauti tofauti hapa nchini. Pia nachukua fursa hii wataka wananchi kwa mara nyingine tena kutunza amani ya nchi yetu, hasa katika kipindi ambacho tunaelekea katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Hivyo basi ni busara na ni vyema kabisa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuendelea kumuombea na vile vile kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kuendelea kuombea wote kwa pamoja ili waweze kutuvusha katika kipindi hichi ambacho mara nyingi tumekuwa tukishuhudia vitu tofauti tofauti ambavyo havipendezi katika taswira ya nchi yetu. Hivyo basi kwa pamoja niwaombe sana tuendeleze kutunza amani na kuilinda kwa nguvu zetu zote ili uchaguzi wetu upite kwa salama na amani, na viongozi wetu hawa wote wawili waendelee kutuongoza tena kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu ajalie mafanikio katika jambo hili na nchi yetu endelee kupiga hatua za kimaendeleo hususan katika sekta ya kilimo hapa nchini.
Na mtazamaji wa Asam Online TV, nadhani tumepata kumsikia kwa makini sana Mheshimiwa Waziri, ambapo ameitoa taarifa hiyo kuhusiana na maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya kilimo, na pia amewashajihisha wananchi kuhudhuria vyema katika maonyesho haya ili kupata faida mbalimbali ambazo zitapatikana katika maonyesho haya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo ya maswali ambayo yameulizwa na ndugu zetu waandishi wa habari.
Mimi jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Ali bin Haji.